Bila shaka umzima wa afya njema kabisa na uko tayari kuweza kujua yale ambayo tunayo siku hii ya leo katika Jamii Leo, kwa upande wa habari, hoja pamoja na maoni ama muhtasari wa maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Langu jina ni Ramadhan Ngoda. Siku hii ya leo tunaanzia huko mkoani Mbeya ambapo tunaanza na taarifa kuhusiana na walimu kurekodiwa wakimfanyia unyama mwanafunzi. Video fupi iliyosambaa mtandaoni tangu siku ya jana ikionyesha walimu wa shule inayosadikika kuwa mkoani Mbeya wakimpa adhabu ya kikatili mwanafunzi mmoja kwa kumlazimisha imezua taharuki na hisia kali nchini kote. Katika video hiyo wanaonekana walimu takriban 6 hivi wakimchangia kwa kumpiga ngumi na mateke mwanafunzi huyo huku wakimgandamiza chini. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ameamuru walimu hao wa field kukamatwa mara moja na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hiyo ni habari ambayo tunaanza nayo siku hii ya leo, tukaangalia jinsi gani ambavyo zinaonyesha takwimu zetu katika habari hiyo. Tukiangalia tumekusanya maoni zaidi ya 18,000 huku mtazamo ukionyesha asilimia 80 wameguswa na tukio hili na kuwataka walimu hao washughulikiwe haraka. Asilimia 20 wametaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu kukomesha vitendo vya uhalifu kama hivi kwa kusimamia maadili. Hizo ndizo takwimu zetu katika habari hiyo. Tukaangalia alichokiandika mdau wetu, tukianza naye Elton Tizi anasema kwamba pamoja na kazi ya kuboresha utendaji serikalini na kuondoa ufisadi, haya mambo rais inabidi ayafanyie kazi ili kujenga jamii bora. Wakati Laboma anasema kwamba ukatili wa hali ya juu huku si kumrekebisha mwanafunzi bali kumuumiza kwa kukusudia. Tazama anavyogaragazwa, tazama anavyokanyagwa mikono, tazama hayo makofi yenye nguvu ya kuweza kujeruhi ngoma ya sikio, taya, meno na ulimi. Yeye ndivyo anavyoweza kusema katika mchango wake huo. Na tuelekee moja kwa moja katika habari yetu ya pili na inahusiana na Zitto Kabwe kumtaka Rais Magufuli kukata mzizi wa unyonyaji wa IPTL. Ni kiongozi wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe leo asubuhi akiwa anaongea kwenye mahojiano na kituo cha televisheni cha Clouds TV amesema anashangaa kuona Mheshimiwa Rais Magufuli anashindwa kukata mzizi wa unyonyaji kupitia IPTL ambayo inalipwa takriban bilioni 5 kila mwezi na ilikwisha lipwa mabilioni ya fedha kwa ujanja ujanja. Hivyo ndivyo ilivyo habari yetu ya pili. Takwimu siku hii ya leo zinaonyesha kwamba asilimia 65 ya wachangiaji zaidi ya 4,000 wanaunga mkono hoja ya Zitto Kabwe, ila wamemtaka rais awe makini katika kushughulikia tatizo hilo, wakati asilimia 35 wameonyeshwa kutoamini kama serikali itaweza kushughulikia kashfa kubwa kama hizi. Ni takwimu zetu hizo. Mtu ya Bongo ni mfunguaji wa sehemu hii ya kutoa maoni akisema Magufuli na muamini hili kama ni jipu atalitumbua tu, japo sivyo kwa tuonavyo sisi au Zitto, bali kwa maono yake binafsi. Nazidi kumwombea. Makini anasema kwamba haya masuala ya mikataba mikubwa ni magumu sana, rais lazima ajiridhishe vyema asijeleta hasara serikalini. Zitto akumbuke hawa watu wako smart sana, hivyo one mistake inaweza kudabo hiyo hasara. Asubiri kama ni fishi itashughulikiwa tu. Yeye ndivyo anavyosema hivyo. Na tukiangalia kwa upande wa hoja siku hii ya leo, mtoa hoja anasema kwamba mliopitia magumu katika familia za kufikia mlihimili vipi mateso mpaka kufikia mafanikio? Abubakar Shegau yeye ndio mtoaji wa hoja hiyo. Anasema kwamba katika jamii yetu ni kawaida sana kusikia kuwa watoto wanalelewa katika familia za kambo, kunyanyasika na kupitia maisha magumu mpaka pale wanapofikia umri wa kujitegemea. Mimi ambaye aliniletea vikwazo ili nisisimame ni mama yangu wa kambo. Anasema kwamba aliniletea vikwazo ili nisisome mamangu wa kambo, na miongoni mwa vitu ambavyo anasema alihakikisha kwamba nakuwa bize na kazi za nyumbani ili nisizingatie masomo. Najua wapo wadogo zetu wengi wanaopitia maisha tuliopitia sisi, ili nao wajifunze na tuwashauri ili wawe wavumilivu katika kipindi hiki kigumu cha mpito wanachopitia. Mimi kwa upande wangu nawasihi wawe wavumilivu, heshima na wasikate tamaa. Ndivyo inavyosimama hoja yake hiyo ambayo imechangiwa na watu zaidi ya 5,400 huku asilimia 55 ya wachangiaji wakiwa wametoa shuhuda za mateso waliopitia na asilimia 45 wamedai manyanyaso hayo yana mchango mkubwa kwenye mafanikio ya kimaisha hapo baadaye. Hiyo ni hoja yetu kwa siku hii ya leo, tukiangalia alichokiandika mdau wetu Enika. Anasema du, Majonzi. Ndio maana huwa tunakumbushana tusizae watoto kabla ya kuwatengenezea mazingira ya kuishi duniani, unless mmoja wenu atangulie mbele za haki. Otherwise huna sababu za kuzaa tu ili mtoto alelewe na baba au mama asiye wake. Ndivyo anavyosema Enika. Lakini kwa upande wake Edi Mhando anasema kwamba kikubwa nilichojifunza, kila aliyeishi maisha ya kunyanyasika lazima mbeleni afanikiwe kimaisha. Hivyo vijana wenzangu mnaoishi maisha hatarishi, kaeni mkijua kuwa mafanikio yapo mbeleni. Yeye ndivyo anavyoongea kwa kumtia moyo mtoa hoja, lakini vile vile kwa watu ambao wanapitia maisha ya namna hiyo. Hapo ndipo tunafikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Kama ilivyoada, nikukumbushe tu jina langu ni Ramadhan Ngoda, lakini usikose kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali za YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika JamiiForums. Tukutane wakati mwingine.